Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Karibu ni kujuze ni kupitishe katika vichwa vya habari katika magazeti siku hii ya leo. Lakini kumbukwe jana tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anapokea taarifa ya utekelezaji wa fedha za Uviko 19 pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Pia kuna vitu vingi sana ambavyo Rais aliweza kuvizungumza siku hiyo ya jana kuhusiana na fedha ambazo zinatolewa na serikali na fedha ambazo serikali inakopa kutoka katika mataifa mengine na kuja kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Nimekaa nadhani huu ni mwezi wangu wa 8, sijui wa 8 nadhani. Nilisema nilikuwa nawasoma nanyi mnanisoma. Na siku nilofanya mageuzi ya mawaziri kidogo, nikasema hapa nimeweka koma, kazi inaendelea. Nataka niwaambie nitatoa listi mpya karibuni. Wale wote nao hisi wanaweza kwenda na mimi kwenye kazi ya maendeleo ya Watanzania, nitakwenda nao. Lakini wale wote nao hisi ndoto zao ni kule na wanafanya kazi kwa ajili ya kule, nitawapa nafasi waende wakajitayarishe vizuri huko nje. Wakajitayarishe vizuri huko nje, kwa sababu nikiwatuma ndani itawasumbua. Kwa bora niwape nafasi wakae nje wajitayarishe, tukutane huko mbele ya safari. Kwa ndugu zangu, lengo letu ni maendeleo kwa Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mkafanye kazi, tulete maendeleo kwa Watanzania. Uongozi uletwa na Mungu, aliyepangiwa ndiye atakayekaa. Letu sisi ni kujenga Tanzania. Twendeni tukajenge Tanzania. Asanteni sana.
Sasa baada ya hayo yaliyotokea huko jana tarehe 4 mwezi wa kwanza na leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022, karibu nikupitishe katika vichwa vya habari siku hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika moto wa Samia usipime, aeleza namna fedha za mikopo zilivyotekeleza maendeleo kwa watu haraka, asisitiza serikali itaendelea kukopa mikopo isiyo na riba kwa maendeleo ya watu, panga pangua baraza la mawaziri ya nukia, wanaojipanga kwa uchaguzi 2025 wawashiwa, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti hili la Jamvi la Habari, moja kwa moja nikikamata gazeti la Mwananchi limeandika Samia atema nyongo, amkabili Ndugai akieleza uchaguzi 2025 unavyoibua wanaomsumbua, atangaza kupangua baraza lake la mawaziri hivi karibuni. Ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika Sabaya alilatibu genge la uhalifu. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Abiria moshi wa sota usafiri, nauli ya paa, ukurasa wa 6, habari kwa undani zaidi. Hofu dhidi ya uchawi ilitawala Wanyakyusa. Hii ni makala maalum ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Lipumba ataka mikopo ya kibiashara iepukwe, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Petroli ya shuka, mafuta ya taa bei juu, ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika Rais Samia fichua siri nyuma ya pazia, ni kinachoendelea ndani ya serikali yake, asema ni homa ya uchaguzi mkuu mwaka 2025, aanika wosia aliopewa baada ya kuapishwa, Sasa shusha mkeka mpya wa mawaziri, ukurasa wa 4. Habari hii inaendelea. Vikumbo vyaanza ACT Wazalendo, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Makamba jitosa kwenye maji akiwa anachemka, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika vita ya urais 2025 kuang'oa vigogo, Samia kusudia kufanya mabadiliko wakajipange zaidi, awajibu wanaobeza mikopo, asisitiza ataendelea. Habari inaendelea hadi ukurasa wa pili ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. Shahidi aeleza genge la Ole Sabaya kutekeleza uhalifu, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Nafuu ya wananchi kushuka bei ya mafuta, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Pablo awasha moto, Yanga yajibu mapigo, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Lakini nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia niliapa kutumikia wananchi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Awashangaa wanaobeza mikopo, ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Lakini nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika mawaziri wasiotumikia wananchi kung'olewa, ni kauli ya Rais Samia. Achoshwa na uchu wa madaraka ya uchaguzi wa mwaka 2025, asema atawapa fursa wakafanye siasa. Aonyesha kwamba hataki mchezo katika serikali yake. Dr. Mwinyi anika faida za bandari ya Mkokotoni, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 21. Mikopo kwa nchi haikwepeki, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti hili la Uhuru ukweli daima ndilo ambalo lanifikisha tamati katika kipindi cha Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Nimekaa nadhani huu ni mwezi wangu wa 8, sijui wa 8 nadhani. Nilisema nilikuwa nawasoma nanyi mnanisoma. Na siku nilofanya mageuzi ya mawaziri kidogo, nikasema hapa nimeweka koma, kazi inaendelea. Nataka niwaambie nitatoa listi mpya karibuni. Wale wote nao hisi wanaweza kwenda na mimi kwenye kazi ya maendeleo ya Watanzania, nitakwenda nao. Lakini wale wote nao hisi ndoto zao ni kule na wanafanya kazi kwa ajili ya kule, nitawapa nafasi waende wakajitayarishe vizuri huko nje. Wakajitayarishe vizuri huko nje, kwa sababu nikiwatuma ndani itawasumbua. Kwa bora niwape nafasi wakae nje wajitayarishe, tukutane huko mbele ya safari. Kwa ndugu zangu, lengo letu ni maendeleo kwa Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mkafanye kazi, tulete maendeleo kwa Watanzania. Uongozi uletwa na Mungu, aliyepangiwa ndiye atakayekaa. Letu sisi ni kujenga Tanzania. Twendeni tukajenge Tanzania. Asanteni sana.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24. Tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.